Pongezi kwa vijana wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha. Jina langu naitwa Twaha Salim Abdalla Mwaipaya. Mimi nilikuwa katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, kwa sasa ni mstaafu na kula pensheni. Kwa hiyo niwapongeze kwa hatua hii nzuri kwa kuendeleza kile ambacho kiliasisiwa. Mada yangu ya siku ya leo itasema utekaji, upoteaji na mauaji kwa vijana nchini. Hii ndiyo mada yangu mahususi ambayo nitaitoa siku hii ya leo, na nitatoa rejea za vijana mbalimbali ambao tayari wamekwisha tekwa kwenye nchi yetu ya Tanzania, ili nchi iweze kujua kipi ambacho kinaendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania, nchi na dunia. Lakini vile vile ndugu zangu wa Tanzania na vijana ambao mnanisikiliza nchini, mnapaswa kutambua kwamba haki ya kuishi ni haki ya kila Mtanzania. Kila Mtanzania wa Tanzania ana haki ya kuishi kwa mujibu wa katiba. Ndio maana tuko hapa kukemea kile ambacho kinaendelea. Kwa historia ya nchi yetu ya Tanzania, kwanza ukirejea kwenye kumbukumbu mbalimbali za taifa letu ya Tanzania, utekaji haujaanza mwaka 2015 wala haujaanza awamu hii. Utekaji umekuwepo enzi na enzi. 1982 alitekwa, alikuwa mzee na mpigania haki sana ndani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Iringa, alikuwa anaitwa Deusdedith Amos Kalinga. Huyu alitekwa kwa sababu ya ukosoaji mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ukisoma katika kitabu cha kumbukumbu ya taifa letu ambacho kimeandikwa na Sokoine, huyu hakumbukwi kabisa katika ya watu waliotekwa kwenye taifa letu la Tanzania. Lakini wapo pia ambaye waliwekwa kizuizini, viongozi wakubwa waliwekwa kizuizini. Alikuwepo Jumbe ambaye aliwekwa kizuizini Kigamboni mpaka pale Mwenyezi Mungu alipotoa uhai wake akipinga muungano kati wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa historia inatufundisha nini katika haki ya kuishi, utekaji, upoteaji pamoja na mauaji ya raia? Kumekuwa kuna mauaji ya vijana mbalimbali ambao wameuawa katika nchi hii ya Tanzania. Kijana wa kwanza ambaye ameuawa ni kijana, hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kuna taharuki kubwa sana ilikuwa imejitokeza hapa Tanzania, kijana kutoka mkoa wa Geita ambaye aliuawa kwa kutumiwa kwamba ni mwizi, ambaye alipigwa na mtendaji wa serikali ya mtaa akaumizwa vibaya na baadaye alipoteza maisha. Mpaka sasa zilitolewa akasema jeshi la polisi linachunguza, lakini mpaka hivi sasa ambaye tunazungumza hakuna mtu yoyote ambaye tayari amekamatwa kwa tukio hilo, lakini na serikali inaendelea na mambo yake. Kijana wa pili aliyeuawa ni anaitwa Aquilina. Huyu aliuawa Kinondoni kwenye purukushani ya uchaguzi mdogo uliohusisha vyama vya upinzani pamoja na Chama cha Mapinduzi. Aliuawa maeneo ya Mkwajuni kwa kupigwa risasi na jeshi la polisi. Aquilina alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha TIA, lakini mpaka leo hakuna uchunguzi wowote ambao umeshakamilika na taarifa yake ya kifo chake kupatikana, licha ya jeshi la polisi kusema ya kwamba linachunguza tukio lile na kulifanyia kazi. Mpaka leo hakuna ambacho kimeendelea. Kifo cha kijana mwingine kilitokea kwenye uchaguzi mdogo wa Kinondoni pale pale, Daniel John, katibu wa kata ya Ananasifu, aliuawa kwenye uchaguzi mdogo wa Kinondoni. Mpaka sasa hakuna uchunguzi wowote uliofanyika juu ya kifo chake wala wahusika wa kifo chake mpaka leo Zaidi ya miaka 4 imepita, hakuna mshtakiwa yoyote aliyekamatwa dhidi ya kutekeleza mauaji yale. Alikuwepo diwani, huyu alikuwa anauaga ujana, David Ruena kutoka mkoa wa Morogoro, ambaye alikatwakatwa na mapanga. Alikuwa diwani wa Chadema, alikatwakatwa na mapanga mpaka leo na kuuawa, lakini mpaka sasa hakuna uchunguzi wowote uliofanyika na wahusika wa tukio hilo wakakamatwa. Kati ya hawa ambao nimewataja, watatu ni wanasiasa, lakini mmoja Akwilina Akwilini sio mwanasiasa. Huyu ni binti wa Kitanzania, ni mwanachuo ambaye alikuwa hahusiki na tukio ambalo limetokea pale Kinondoni. Akwilina Akwilini alikuwa anatoka chuoni akielekea nyumbani kwake. Wakati huo Chadema na viongozi mbalimbali walikuwa wanaongoza maandamano ya kudai haki ya viapo ili mawakala wa Chadema wapate viapo, kwa sababu uchaguzi ulikuwa unafanyika kesho yake, lakini mawakala wa Chadema walikuwa hawajapata haki yao ya msingi ya kuapa. Kwa hiyo wakati viongozi na wanachama na mgombea wa Chadema wakiitafuta haki ya viapo vya mawakala wa Chadema, basi haki hiyo ilisababisha mtu mwingine kupoteza maisha. Kwa hiyo huenda wanachadema wangepata haki yao hiyo ya msingi na tungekuwa na tume huru ya uchaguzi kama ambavyo tunapigania hivi sasa, Akwilina Akwilini angekuwa anaishi mpaka hivi sasa. Lakini kwa kuwa hatuna tume huru ya uchaguzi, haki ya mawakala haiheshimiwi. Ndio maana Akwilina Akwilini alipoteza uhai wake wakati wananchi na Chadema wakipigania haki ya viapo. Na kipindi hicho mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alikuwa Salum Mwalimu, ambaye hivi sasa ni miongoni mwa wagombea urais kwenye nchi yetu ya Tanzania, licha ya kuwa tu alipogombea uchaguzi mdogo wa Kinondoni, Akwilina Akwilini alipoteza maisha. Wakati tukiendelea na mada yetu, tuje kwenye hatua ya pili, utekaji. Takribani nina orodha ya watu zaidi ya 107. Hii orodha ya zaidi ya watu 107, hawa wamepotea, wamepotezwa, hawajulikani walipo. Nikisema wamepotea, huenda wangekuwa hawana akili timamu. Hawa wametoka nyumbani kwao siku zote na kurudi, wanapafahamu wanapoishi, wana akili timamu, wala hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na utindio wa akili. Hawa wote wana akili timamu, kwa hiyo hawajapotea, hawa wamepotezwa. Nitawakumbusha majina machache ya watu ambao wamepotezwa kwenye taifa letu la Tanzania na wana haki ya kuishi, na kazi ya serikali ni kuhakikisha wanastawishwa, kwani ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 inasema kazi ya serikali itakuwa ni kustawisha maisha ya wananchi. Kazi ya serikali itakiwa iwe ni kustawisha maisha ya hawa, lakini wametekwa, wengine wamepatikana, ila wengine hawajapatikana mpaka hivi leo. Na 80% watu wote waliotekwa, watu waliokwenda kuwateka walijitambulisha kama ni maafisa wa jeshi la polisi. Nikianza na mtu wa kwanza ambaye alitekwa zaidi ya siku 29 na baadaye akapatikana, anaitwa Kombo Mbwana, ambaye huyu alitekwa nyumbani kwake ni kule Handeni, Tanga. Polisi tarehe 15 Juni mwaka 2024 walimteka, walienda nyumbani kwake wakamteka, wakajitambulisha kwamba ni maafisa wa jeshi la polisi, na baadaye walikaa naye kwa siku 29. Wakati wote walikaa na kutokuwa naye. Wanaharakati, chama chake, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, familia yao ilifungua jalada la uchunguzi katika mahakama ya mkoani ya mahakama ya Tanga. Ndani ya muda wa siku 29 ndio baadaye jeshi la polisi likajitokeza na kukiri kama kweli linamshikilia. Huyo ni Kombo Mbwana, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tukienda kwa mtu wa pili, huyu ni TikToker mkubwa na maarufu sana, anaitwa Kennedy Mwamlima. Kazi ya Kennedy Mwamlima, alikuwa na rekodi short clips, Akiposti kwenye mitandao yake ya kijamii, hususan kwenye mtandao wake wa TikTok, akionyesha ubovu wa miundombinu ya serikali. Sana sana matukio haya yote ameyafanya akiwa yupo mkoa wa Mbeya, akionyesha namna gani miundombinu imeharibiwa, namna gani serikali imeshindwa kabisa kujenga madaraja, namna gani serikali imeshindwa kabisa kutengeneza barabara, vituo vya afya na hospitali, akichukua kwa akizungumza huku akionyesha kamera yake pale ambapo pana tatizo. Lakini hatua ya mwisho kabisa, klipu ambayo ilimfanya akakamatwa na akateswa, ilikuwa alichukua msafara wa Watanzania wakielekea kuzika wakati wamepakia maiti kwenye bodaboda kutokana na barabara kuwa mbovu zaidi. Hii ndio ilimfanya watekaji wakamteka mkoani Mbeya, wakaenda kumtupa mkoani Tabora Nzega, na baadaye baada ya taarifa kuwa kubwa kabisa kwenye mitandao ya kijamii ndio walikwenda kumtupa katika maeneo ya Nzega Tabora, wakimtoa Mbeya. Huyu tunamshukuru Mungu alipatikana akiwa salama. Mtu mwingine anaitwa Edgar Mwakamela alimaarufu kwamba Sativa. Sativa alitekwa tarehe 23 Juni 2024 Ubungo, Dar es Salaam, akapelekwa kituo cha polisi Oysterbay na kufichwa katika karakana ambayo alipofikishwa katika kituo cha Oysterbay, huyu hakuingizwa kabisa kwenye leja ya jeshi la polisi. Aliwekwa karakana na baadaye walikuja kuchukuliwa na maafisa wengine, ambaye alisafirishwa moja kwa moja mpaka Arusha. Tarehe 27 Juni alikuwa yuko mkoa wa Arusha, na baadaye tarehe 27 Juni alitupwa katika pori la Katavi. Ikumbuke Katavi ni mbuga ya wanyama inayosifika kuwa na fisi wakali na mamba wakali. Edgar Mwakamela alitekwa Dar es Salaam, akasafirishwa mpaka Arusha, akaenda kutupwa kwenye pori la Katavi, na watu waliotekeleza utekaji wake walimpiga risasi kabla ya kumwachilia. Walimpiga risasi kabla ya kumwachilia, lakini baadaye watu Wasamaria wema walibahatika kumpa msaada na baadaye alipelekwa hospitalini. Ikasemekana kwamba risasi aliyopigwa upande wake kuanzia kisogoni ilikuwa imeharibu vibaya taya zake, na alipatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali ikiwemo Aga Khan ya Dar es Salaam, na baadaye kwenda kutafuta hifadhi, kwani hali yake ya maisha haikuwa salama. Huyu ni kijana. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, nikizungumzia watu ambao wametekwa, hawa ni vijana, naonyesha jinsi gani mazingira. Na jeshi la polisi lilijitokeza likasema litafanya uchunguzi, lakini mpaka hivi sasa hakuna uchunguzi wowote ambao umekwisha kufanyika kwenye tukio la Edgar Mwakamela alimaarufu kama Sativa. Sasa mtu wa mwisho, mfano wa mtu wawili wa mwisho, kabla sijaendelea na mada yangu ya msingi, tunamwangazia mwanaharakati mkongwe wa mitandao ya kijamii, mtu ambaye hajawahi kunyamaza kupigania haki kwenye taifa letu la Tanzania. Anaitwa Mdude Mpaluka Nyagali. Baba Mdude Mpaluka Nyagali, huyu ni baba wa familia, ameacha watoto wadogo, amemwacha mke. Mdude Mpaluka Nyagali hajawahi kunyamaza hata siku moja wakati watu wengine wanatekwa katika taifa. Amekemea kila uovu katika taifa. Kwa hiyo vijana wa leo, katika mada hii ya leo ya upoteaji, utekaji pamoja na mauaji, tuna mwenzi vipi Mdude, kijana mwenzetu Mdude Mpaluka Nyagali siku hii ya leo? Wakati mkiazimisha siku yenu hii ya leo, kumbukeni ujana wenu mnautumia vipi. Mdude Mpaluka Nyagali alikuwa jasiri kama kijana, amesimama mstari wa mbele wakati wote, wakati vijana wengine wanapotea. Amekuwa jasiri. Amesema mara kadhaa haogopi kifo wala haogopi kupotezwa wala haogopi kutekwa, lakini utekaji wake mliuona, damu ilitapakaa sebuleni kwake, utadhani watekaji walichinja ng'ombe au mbuzi wakafala kwenye nyumba yake. Zile hazikuwa damu za uganga, bali zilikuwa damu za Mdude Mpaluka Nyagali. Kosa la Mdude Nyagali ni kukosoa serikali iliyopo madarakani. Kosa la Mdude Nyagali ni kuwa mkosoaji mkubwa wa serikali zote ambazo zimekuwepo madarakani. Walimlipa utekaji na mpaka sasa hajulikani halipo. Uvaa viatu wewe mwanamke, unaweza ukavaa viatu vya mke wa Mdude, anajisikiaje hivi sasa? Wana picha ziko mtandaoni, wanaweza wakarejea na wakaona damu. Zile damu zinaokumbusha nini nyinyi kama vijana mkisherehekea siku hii ya leo? Mnasherehekea siku yenu ya vijana duniani kwenye ardhi ambayo imetapakaa damu. Je, haya ndiyo maisha ambayo vijana wanastahili kuishi? Mnapaswa mjiulize, na nyinyi kama vijana mkisherehekea siku yenu hii ya leo, mkumbuke nyinyi ndio nguvu kazi katika taifa. Vijana wanapopotea katika taifa wanapoteza nguvu kazi ambayo inatakiwa ifanye kazi kwenye taifa la Tanzania. Twende kwa mtu ambaye sio Chadema wala hakuwa mwanachama wa Chadema, alikuwa ni Mtanzania, anaitwa Shadrack Chaula, mtoto wa maskini kutoka Tukuyu, mkoa wa Mbeya, wilaya ya Tukuyu kule Rungwe. Huyu alikuwa ni mchoraji, kijana alikuwa ni mchoraji kutokana na hali ya ugumu wa maisha Tanzania, akachora picha yenye sura ya Mama Samia, akatamka maneno yafuatayo. Ile picha akaichoma baadaye, akasema maisha yamekuwa magumu, rais umekuwa kimya, hatuoni sababu ya kukaa kimya sisi kama vijana wa Tanzania, umeshindwa kuwaletea maisha bora wa Tanzania. Akachukua kiberiti akainyunyizia petroli ile picha akaichoma moto. Mkuu wa mkoa wa Mbeya kipindi hicho akaagiza kijana huyo akamatwe haraka iwezekanavyo, na alikamatwa ndani ya masaa 24. Baada ya kukamatwa tu alipelekwa katika mahakama ya wilaya ya Rungwe. Baada ya kufikishwa mahakamani siku hiyo hiyo alihukumiwa kwenda jela miaka 5 au kulipa faini ya shilingi milioni 5. Watesi wake wakiamini kwamba akienda gerezani hawezi kupatikana tena, kwa sababu kutokana na umaskini wa familia yake yule kijana, wale wazazi wasingeweza kabisa kumlipia faini ya shilingi milioni 5. Basi Watanzania wema wakiongozwa na Godlisten Malisa, James Mbowe na mimi mwenyewe Twaha Mwaipaya ambaye tuliongoza kukusanya michango na kumtoa kijana yule gerezani katika gereza la Ruanda pale Mbeya. Tulipomtoa kijana yule gerezani, tulikwenda moja kwa moja kumkabidhi kwa wazazi wake. Baba yake alitushukuru sana, akasema nashukuru kutokana na umaskini wake, sidhani kama mtoto wake angeweza kutoka gerezani. Wazazi walishukuru, wakajisikia vizuri sana mtoto wao amepatikana. Baada ya mtoto wao kupatikana, kukaa naye kwa kipindi cha siku 3, walikuja watekaji kwenye ofisi yake wakamteka na wakapotea naye kusikojulikana, mpaka sasa hajulikani alipo Shadrack Chaula. Sasa unaweza ukajiuliza kama Shadrack Chaula sio mwanachama wa Chadema wala sio mwanachama wa chama chochote, ni mchoraji wa picha, amechora picha kuonyesha ugumu wa maisha, ametekwa na kupotezwa kusikojulikana. Wazazi wake wakazungumza na vyombo vya habari wakasema, tunawashukuru Watanzania waliomchangia hapo mwanzo, huenda tungejua mtoto wetu angetoka gerezani na kutekwa, tusingeruhusu mtoto wetu apate msaada wa michango. Unaona haya majuto ya Watanzania. Huyu ni kijana mwenzenu, lakini bado vijana wa Kitanzania, umma wa Tanzania, nguvu kazi ya vijana, vijana wenzao wanapotea na bado wamekaa kimya. Kijana wa mwisho huyu ni kiongozi mwenzenu wa Bavicha, alikuwa ni mwenyekiti mwenzenu wa Bavicha mkoa wa Temeke, Deusdedith Soka, ambaye alitekwa Buza. Alipigiwa simu na jeshi la polisi aende akachukue pikipiki yake katika kituo cha polisi cha Ng'ombe, Dar es Salaam. Baada ya kuelekea katika kituo cha polisi cha Ng'ombe Dar es Salaam, kuipigiwa hiyo simu aelekee katika kituo cha polisi cha Ng'ombe Dar es Salaam, aliwapigia simu marafiki zake aliyekuwa katibu wa Chadema wilaya ya Temeke Jacob Mlai, akampigia simu aliyekuwa dereva wake. Dereva wake anaitwa Ambise. Baada ya kufika kituo cha polisi cha Ng'ombe, tangu siku hiyo simu zake hazijawahi kupatikana.
Sauti yake haijawahi kusikika, hatujawahi kumuona tena akitekeleza majukumu ya Bavicha. Tangu siku hiyo alitekwa na kupotezwa kusikojulikana. Huyu ni kiongozi mwenzenu wa Bavicha. Kwa hiyo wakati mnaazimisha maadhimisho yenu siku hii ya leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, tujiulize sote kwa pamoja, sisi vijana wa leo tumewafanyia nini vijana wenzetu waliopoteza? Wengine wamepoteza uhai wao kwenye uwanja wa mapambano, wengine wamepotea hawajulikani walipo, wazazi wao wamebaki na nguo ndani, hawaelewi nguo hizo wazichome moto au waitishe msiba waweze kuzika hizo nguo, kwa sababu hawajui mpaka hivi leo watoto wao wako salama, wanaishi, wapo hai, wamebaki na nguo kabatini. Fikiria kama wewe ukibaki na nguo ya mwanao, kaka yako au mke wako kabatini, utajisikiaje hivi leo? Hawa wote wameacha watoto, wameacha watoto wadogo na wamepotezwa kusikojulikana. Kazi ya mzigo wa kulea familia hizo imebaki kwa mama zao na ndugu zao. Huo uchungu utaisha lini? Wakati nyie mnazika ndugu zenu, mnaishi katika taifa yenu vizuri, mnakunywa na kusherekea, familia zao zinaishi na msiba usiojulikana matanga yake yataisha lini? Sasa ndugu zangu vijana, tunakutana leo hapa kuadhimisha siku hii ya vijana, wakati nchi yetu ya Tanzania ikiwa ina wimbi kubwa sana la utekaji, vilio vya utekaji, utekaji ambao umesababisha hofu kwa vijana. Kuna vijana ambao wamekimbia nchi, hawapo nchini Tanzania, lakini sisi ambao tunatekwa, asilimia kati ya watu 107, asilimia kubwa hawa ni vijana, nguvu kazi ya taifa. Wakati mwanzo tunapigania utekaji, ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi walikaa kimya, wakahisi haya hawayahusu. Kwenye uchaguzi wao wa kura za maoni mwezi Juni mwaka huu 2025, mwezi Juni, wametekwa makada wa Chama cha Mapinduzi akiwemo Stanislaus Nyangoko kutoka, ambaye huyu alitekwa na Land Cruiser nyeupe tarehe 13 Juni mwezi huu, Tarime Sirari. Huyu ametekwa Sirari. Stanislaus Nyangoko ameacha watoto wadogo na mke. Huyu ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Mwanzo wakati sisi tunakemea utekaji, Chama cha Mapinduzi walikaa kimya, walizani haya hawayahusu. Watu waliozoea kunywa damu, damu ikiwa tamu zaidi watakunywa mpaka damu ya familia. Twende Sirari, Sinda Giteba. Huyu Sinda Giteba alikuwa ni mgombea naye pia wa Chama cha Mapinduzi, ametekwa Sirari. Huyu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, alitekwa Sirari na baadaye ndugu zake waliripoti kwenye vyombo mbalimbali vya dola. Licha ya kuwa mwana CCM, anatokana na mfumo wa serikali, mpaka leo haijulikani yuko wapi, anaishi, amefariki au anaendelea na majukumu mengine. Huyu ametekwa, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mtu wa tatu kutoka Chama cha Mapinduzi anaitwa Siza Kiheka. Siza Kiheka huyu ni diwani aliyeshinda kura za maoni katika kata ya Nganyange kule mkoa wa Mara, ambaye alitekwa Mara, gari yake ikaenda kuonekana Nzega Tabora, akiwa na rafiki yake Antoni Mseti. Sasa ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, hawa ni ndugu zenu wa Chama cha Mapinduzi, ni asilimia watatu kati ya hawa ni vijana. Leo tunaadhimisha siku ya vijana. Nyie kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, mnazungumzia vipi utekaji wa vijana wenzenu waliotekwa kwenye uchaguzi wa ndani ya chama cha CCM? Wametekwa vijana Siza Kiheka na Antoni Mseti, gari lao limekwenda kukutwa Nzega Tabora, na ndugu zao wamelitambua. Je, kati yetu sisi Chadema na wewe kijana wa CCM, yupi mwenye wafadhali katika serikali ya sasa? Yupi ambaye anapaswa kunyamaza? Je, mnapaswa kuendelea kukaa kimya milele wakati wenzenu wakiendelea kutekwa na kupotezwa?
Mheshimiwa ufanye summary.
Hapana.
Tatu za mwisho.
Asante. Na mimi nilikuwa naelekea mwishoni kabisa. Wakati ninaelekea kumalizia mada yangu ya utekaji katika taifa, niwaambie vijana wa Kitanzania, ukiona wanaotekwa kwa asilimia kubwa ni vijana, wanaopotezwa kwa asilimia kubwa ni vijana, wanaouawa kwa asilimia kubwa ni vijana, basi ujue serikali iliyopo madarakani imedhamiria kupoteza nguvu kazi ya taifa, kwa sababu nguvu kazi ya taifa lolote huletwa na vijana, kwamba ndio vijana wenye nguvu, ndio vijana ambao wako tayari kuiandaa kesho yao kwa kujenga taifa kiuchumi, kwa kujenga taifa kidemokrasia, kwa kujenga taifa kwa misingi ya haki. Ewe kijana ambaye unanisikiliza, simama mstari wa mbele kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi kwenye taifa la Tanzania, ili tupate viongozi watakaoheshimu haki za binadamu, tupate viongozi watakaoheshimu uhuru wa vijana, tupate viongozi watakaoheshimu kesho ya vijana, kwa sababu miundombinu ya taifa hili, dhahabu inayouzwa leo, bandari inayobinafsishwa leo, huu ni urithi wetu wa sisi vijana siku ya kesho, urithi wetu sisi, urithi wa wanetu. Kwa hiyo wote tuunge mkono msimamo wa Chadema kuhakikisha tunapata uchaguzi ulio huru, ili viongozi waliopo madarakani, mtu mmoja akipotea, Watanzania wapate mamlaka ya kumdai mtu wao. Akiwa mbunge hajawajibika kwenye eneo lao, wamwajibishe, ili kesho yetu iwe njema, kwani viongozi watakaokuwa madarakani wataheshimu uhuru wa watu, haki ya kuishi, na wataheshimu pia haki ya kidemokrasia. Niwatakie kila la heri katika siku hii ya leo, na mimi